Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fablugh bi al-mahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk bayni wa bayna malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi bayna diya'i arshik wa taj'ala laha maqaman nusba aynik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mtiririko na silsila ya mazungumzo yetu yanayozungumzia a house of a Muslim, Albaitul Muslim, nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu. Tukasema Mwenyezi Mungu kwa neema zake kubwa ameifanya ardhi ni sehemu inayowezekana kuishi, na akaiwekea milima ili iweze kuthibiti, antamida bikum, ili isiyumbeyumbe, waljibala arsaha. Kwa hivyo akaiweka milima katika ardhi baada ya kuitandika ardhi ili ardhi ithibiti, ili tuweze kuishi juu yake. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amefanya nyumba zenu kuwa ni sakanan. Sakanan ni sehemu ya kuishi, na neno sakana la Kiarabu limetokana na neno as-sukun. Katika kunyambua maneno ya Kiarabu tutafahamu ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhana katika kutumia hata neno moja. Sakana, neno sakana linatokana na as-sukun, utulivu, ambalo kinyume chake ni haraka, ni kuhangaika. Kwa hivyo akasema amefanya nyumba zetu kuwa ni sakana, ni mahala pa kutulia, kwa sababu mwanadamu anapotoka nje katika mihangaiko, kutafuta riziki, kusumbuka, kusafiri, anarudi nyumbani liyartaha fihi, ili yaondokane na machungu na shida alizozipata nje. Kwa hivyo pakawa nje ni alharaka, pakutafuta, pakuhangaika, pakuzunguka, pakusafiri, lakini ndani ni asukun, ni sehemu ya utulivu. Na unapokuwa nje unatafuta riziki, unahangaika, unafanya kazi nzito, jasho linakutoka, ili usione Mwenyezi Mungu anapendelea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia maneno ambayo tuthliju qulubana, hutia barafu katika nyoyo zetu. Akasema alkadu ala iyali kalmujahidi fi sabili, unapokuwa unabeba magunia nje, unafanya kazi nzito nje, unapata tabu kwa kutafuta riziki ya halali, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana anakutizama na kukupa ujira kama wa mtu anayeshiriki jihadi katika njia yake. Kwa hivyo unapokuwa unatoka jasho unatambua kwamba aha, kumbe nipo katika jihadi. Aha, kumbe Mungu ananipa thawabu za mtu anayepigana katika jihadi. Kwa hivyo nje ni alharaka, ndani ni as-sukunu, utulivu. Na Mwenyezi Mungu akasema sakana ni utulivu. Kwa nini? Kwa sababu tatmainnu fiha nufus, mtu anapokuwa ndani nafsi inakuwa imetulizana. Na mtu anapopata matatizo nje ukimbilia ndani. Na baba au mama anapokuwa ndani alafu hawaoni wale wanaomuhusu ndani ya nyumba, huwa anakuwa na wasiwasi akiwaulizia, yuko wapi Muhammad, yuko wapi Abu Bakar, yuko wapi Hafsa? Na wanapoingia ndani tatmainnu ilaiha nufus, anahisi kuna utulivu. Kwa hivyo wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mungu amezifanya nyumba ni sehemu za kutulia. Mwenyezi Mungu anazungumzia utulivu hapa, anazungumzia sakanul qalib, utulivu wa kiwiliwili.
Lakini kuna mahala pengine katika Qur'an anazungumzia sakanul alqalbu, utulivu wa nafsi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Kwa hivyo anazungumzia utulivu tunaopata kwa kuoa au kwa wanawake kuolewa. Litaskunu ilaiha, utulivu tunaopata katika ndoa ni utulivu wa sakanul qalb, utulivu wa nafsi na wa moyo. Na hakuna anayepinga uwiano na mahusiano baina ya utulivu wa kiwiliwili na utulivu wa nafsi. Mtu asipolala vizuri usiku, asubuhi utaona katika uso wake amebadilika rangi. Mtu akiwa na stress, ana matatizo, inadhihiri katika kiwiliwili chake. Kwa mahusiano makubwa baina ya kiwiliwili na nafsi na roho. Pengine mtu atauliza, kwa nini tunaoa au wanawake wanaolewa litaskunu ilaiha na hakuna utulivu? Kwa sababu Mungu aba an tajri al-umuru illa biasbabiha. Mungu hafanyi miujiza hivi hivi, ameweka kanuni na sunan. Kwa hivyo mambo yote lazima yapite katika kanuni alizoziweka. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akakwambia, unzur aina tadau nafsak, ili upate utulivu wa nafsi katika ndoa, tizama wapi unaiweka nafsi yako. Kwa hivyo tuwe makini katika kufata sunna, kanuni za Mungu alizoziweka kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ili litaskunu ilaiha, kupata utulivu katika ndoa ipatikane. Kwa hivyo Mungu akasema sakana, ili tupate utulivu wa viwiliwili. Kwa hivyo tunaingia ndani, tunapumzika. Ndani ya nyumba zetu kuna ta'manu fiha alhurumat, kina mama na wanawake wanahifadhika ndani. Watustaru fiha al-a'rad, lakini siri zetu nyingi tukiwa ndani ya nyumba zinastirika. Na moja ya sifa za hurul aini peponi ikawa ni hurun maqsuratun fil khiyam, ni wanawake wenye sifa ya kukaa ndani, kutokana na ile nyumba ni utulivu, na wanawake sifa zao ni za kukaa ndani ndani. Mungu kwa kufahamu kiu ya kina baba ya kupenda wanawake wanaokaa ndani akasema ni hurun maqsuratun fil khiyam, wana sifa ya kukaa ndani. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum min abuyutikum sakana, Mungu akafanya nyumba zenu kuwa ni utulivu. Ndugu zanguni, neno sakanun ta'ni al-istiqrar, linamaanisha utulivu, na haiwezekani ukawa ndani ya nyumba yako halafu ukapata utulivu kama hakuna basic needs za maisha, hakuna mahitajio ya msingi ya maisha. Hauwezi ukatulia ndani. Hakuna chakula, hakuna maji, hauwezi ukatulia ndani. Kwa hivyo Mungu akasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Sakana kwa maana ya utulivu, utulivu kwa maana ya kupatikana mahitaji yote ya msingi ndani ya nyumba. Na ndiyo maana alipokuwa anazungumza na Adam na Hawa baada ya kuwapaingiza katika pepo, alisema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Alimwambia uskun, ingia na uishi katika pepo. Kama vile Mungu anasema aljannatu maskanuka, pepo ni sehemu yako ya utulivu. Maskanu kwa kuwa kuna utulivu, na utulivu maana yake ni kupatikana mahitaji yote ya kimaisha sehemu unayoishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anatufundisha ufanisi na uhodari wa kuchagua sehemu ya kuishi, kwamba sehemu utakayoishi sawasawa unanunua nyumba au unakodisha nyumba au Unanunua kiwanja, unajenga nyumba, angalia sehemu unayokodisha au kufanya mambo hayo kuwa kuna sakanun, kuna utulivu. Na maana ya utulivu kuwa na marafiq, kuwa na mahitaji yoyote ya kimaisha au karibu na huduma za kijamii. Pakatajwa katika sakanun uishi sehemu ambazo kuna almanawi, kuna bandari, almatarat, kuna airports, kuna sehemu za huduma ya karibu, kuna masoko, kuna hospitali. Ukishahakikisha huduma hizi zipo, ndipo pale uskun, unakwenda na unanunua nyumba au unakodisha nyumba. Na mtakubaliana na mimi, pale ambapo hakuna sakan, utulivu, hakuna mahitajio ya muhimu ya kimaisha, watu wengi wanakimbia mahala pale. Na ndio maana katika fiqhi panasomeshwa watu wanaoitwa buyutuhum mimman buyutuhum ma'ahum, watu ambao siku zote nyumba zao wapo nazo. Leo wapo hapa, kuna majani, kuna maji, kesho wamehama, wameenda kule. Wapo pale kwa miezi miwili mitatu, wamehama, wamekwenda kwengine. Kwa hivyo wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mungu amefanya nyumba zenu kuwa ni sehemu za utulivu. Katika mambo tunayohusiwa kuhusiana na nyumba na sehemu za kuishi, tujaribu kuangalia al-amakinul muqaddasa, isiyo unakwenda tu sehemu yote ya kuishi. Tizama sehemu takatifu. Ni raha iliyoje mtu anaishi pembeni mwa Al-Kaaba. Ni raha iliyoje mtu anaishi karibu na kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni raha iliyoje mtu akaishi karibu na Al-Baqia, sehemu waliozikwa masahaba watakatifu. Ni raha iliyoje mtu akaishi karibu na Al-Masjidul Aqsa Palestine, msikiti mtakatifu na kibla cha kwanza cha Waislamu. Kwa hivyo wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, tuangalie pale tunapotaka kuchagua mahala pa kuishi, kwanza tuangalie ni sehemu gani takatifu ili nikaishi pembeni mwa sehemu ile takatifu. Katika kuishi karibu na sehemu takatifu kuna faida mbili, kuna faida za duniani na akhira. Mwenyezi Mungu awaandikie sote tuende katika kutembelea nyumba tukufu Al-Kaaba, na tukafundishwa moja ya njia rahisi za mtu kwenda kuhiji Maka ni kusoma kila siku Suratun Naba. Bismillahir Rahmanir Rahim, amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fi mukhtalifun kalla sa'lam, mpaka mwisho. Kila siku soma mara moja tu. Ukihakikisha unasoma kila siku Suratun Naba mara moja, utakwenda kumtembelea Mtume Muhammad, na utakwenda na utaitizama Kaaba kwa macho yako mawili. Kwa hiyo fanya, alafu usiende uje uniambie muongo. Watu wamekwenda mara tatu mpaka mara nne kwa kusoma kila siku tu amma yatasaaluna mpaka mwisho. Unapoishi karibu na sehemu takatifu, kuna maslahi ya kimaisha na kidunia, na hapo hapo kuna maslahi ya kiakhira. Yule mtu anayetizama Al-Kaaba ile, Al-Kaaba ambayo kuna madhambi yasiyofutwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kutizama Al-Kaaba peke yake, kama ambavyo kuna madhambi yasiyosamehewa ila kwa mtu kwenda nje na kutafuta riziki ya halali. Kwa hivyo natizama Al-Kaaba kila siku, hauwezi ukazini, hauwezi ukaangalia machafu, hauwezi ukasema uongo, kwa sababu kuna kitu mara kwa mara kinakukumbusha kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upo karibu na msikiti wa Mtume pale Al-Masjid an-Nabawi. Hivi fikra ya kuzini itatoka wapi ile hali Mtume Muhammad uko naye karibu? Na tunafundisha kwamba Mtume Muhammad hayupo, hajafariki. Ndio maana matendo yetu kila siku yanapelekwa kwake, anayatizama, kama ni mazuri anatusifu na kutuombea Mungu, kama ni mabaya anatuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mbali na faida za kibiashara nyingi ambazo watu wanazipata katika kuishi karibu na sehemu takatifu. Kwa hivyo wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Tunafundishwa na Uislamu tunapotaka kuishi tuishi sehemu zilizopo karibu na sehemu takatifu takatifu. Wa bilaksi sahih, kinyume chake ni vipi kama nyumba yako ipo karibu na danguro fulani, night club fulani, kasino fulani, kuna utulivu? Bali na kanzu yako na kofia yako nzuri utaona aibu kupita mita ile hata kuingia kwako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha katika aya hii tuwe ni watu wenye kujaribu kuishi na sehemu takatifu takatifu. Naam, tuko mbali kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, mashiatullah, lakini vile vile tujaribu kutafuta sehemu zilizopo karibu na misikiti. Kila siku Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Unasikia Qur'ani zinasomwa misikitini, kidogo inakuhofisha kukaribia maasi. Kwa hivyo tutaendelea inshallah kuzungumzia a house of a Muslim, nyumba ya Muislamu iko vipi biidhnillahi ta'ala katika masiku haya tuliyokuwa nayo. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.